Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Bado sijasikia wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya mtazamaji. Karibu sana popote pale ulipo sasa hivi uweze kuungana na sisi. Nikufahamishe tu wazi kwamba hii ni Star TV Tanzania na kinachoendelea sasa hivi ni matangazo ya moja kwa moja ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe, matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka inavyotimia saa 2 kamili za usiku. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi ni muda mzuri kabisa wa kuungana na sisi mpaka tamati ya kipindi. Karibu sana popote pale ulipo, na moja kwa moja Makrina anakwenda kutupatia utaratibu wa siku ya leo.
Siku ya leo tutafunguliwa na wimbo kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari, wimbo unaosema Neema Ajabu. Mara baada ya wao kuimba, wataimba tena wimbo wa mkutano ambao watauimba.
Naam.
Mara baada ya wao kuimba, basi yule aliyeendelea kwa ombi siku ya leo, Mwalimu Baraka Mongola atasimama mahali hapa kwa ajili ya ombi la kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam, Baraka Mongola mchungaji mtarajiwa huyu ndiye ambaye atatufungulia mkutano wetu kwa maombi kwa siku ya leo. Basi karibu sana popote pale ulipo, nikukumbushe kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube. Unaweza kupita huko ukaandika habari Star TV Tanzania na ukaendelea kufurahia, lakini vile vile kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV unaweza ukaendelea kuyapata matangazo haya. Karibu sana mtazamaji. Basi kwa muda huu naomba nimlete hapa Baraka Mongola mchungaji mtarajiwa, lakini kabla yake naomba tupitie jumbe chache bila shaka, si ndivyo?
Naam.
Wewe ambaye umepata kushiriki na sisi kupitia nambari hiyo hapo ya simu, naomba nisome jumbe zako chache tu kwa ajili ya kuweza kumleta hapa mchungaji mtarajiwa Mwalimu Baraka Mongola. Hakika hakuna aliye juu ya Mungu. Kwa nini Mungu asipewe heshima yake? Amemaliza kwa kusema hivyo, hajaniambia anaitwa nani. Anaitwa Gaka Joseph kutoka Mwanza, anasema tunabarikiwa sana na vipindi hivi. Yeye na familia yake mwanzo walikuwa ni wa Roman Katoliki, lakini jana wamejitoa kwa ajili ya ubatizo na kujiunga na kanisa la Mungu.
Naam, amina.
Anasema haya, anasema tunamshukuru sana Mungu kwa kumtumia mtumishi wake kutuonesha kanisa lake. Kanisa la Mungu linathibitishwa na Kutoka 20:8-11. Amemaliza kusema hivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amependa sana mikutano yetu. Anasema haya, ila muwe mnatuombea sisi wakosefu. Anaitwa Rebecca Nation kutoka Nyamongo Tarime, huko mkoani Mara. Anasema niombeeni nami niende kanisani, na amemaliza kwa kusema ndio, amekubali.
Amina.
Haya.
Amina.
Anasema anaitwa Aetius Anatori, anatokea Bukoba Kemondo. Anasema namshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea. Amina. Amemaliza kwa kusema hivyo. Jumbe moja ya mwisho anasema anaitwa Getruda kutoka Runzewe. Anasema Mungu akubariki mwinjilisti kwa neno zuri sana. Mungu akubariki. Jumbe hiyo ya kwake Aetius Anatori inatutamatishia kwa upande wa jumbe fupi za maandishi. Tutarejea hapo baadaye. Basi mchungaji mtarajiwa Mongola huyo hapa anakuja hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Karibu sana.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu juu mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako, kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kutulinda na kututunza, kwa neema ambazo umezidi kutupatia kila siku.
Kwani nafasi ya kipekee ambayo bado tuko nayo kwa watazamaji na wanaoangalia wanaendeleza kufuatilia vipindi hivi. Naomba waweze kuendelea kututumia Roho Mtakatifu auzidi kutufundisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Naombea afya ya mwinjilisti Andrew Chikanda, naombea wale wanaozidi kusikiliza waweze kuelewa na tuweze kujifunza mengi na hatimaye tuweze kuelewa na kuweza kuokoka kupitia mafundisho hayo. Tunatambua utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, tukiamini katika jina la Kristo Yesu, amen.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Yesu alikubali kusulubiwa, alipigwa mijeledi kwa ajili yangu, alitoa neema yake bure, nami ikaniweka huru.
Kwa vizazi vyote wanaomkiri Yesu
wamepewa ahadi
kuwa wana Mungu. Neema yake yatusafisha. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo Ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mnasemaje kwa watu wanaojitoa kwa namna pekee sana? Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona watu wengi sasa wametambua na wanajitoa na familia zao, wamekubali kuwa upande wa Mungu na neno lake. Watu wengi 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 sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Tulikuwa na somo zuri linaohusu makundi mawili, lakini siku ya leo tuna somo linaohusu kunyakuliwa. Haleluya, haleluya.
Somo lililopita lilikuwa ni somo ambalo ni nyeti, ni maalumu kuhusiana na uamuzi wa mwanadamu kupitia akili yake, kupitia neno la Mungu, awe upande gani. Tuliona kwamba wale walio upande wa Kaini ni wale ambao wanaacha sheria za Mungu, wanadharau maneno ya Mungu, hawajali, hawawi makini kuhusu neno la Mungu. Lakini wale ambao wako upande wa Habili ni wale ambao ni makini kusikiliza Mungu wao anasema nini, anawataka wafanye nini. Wako makini kufuata sheria na amri za Mungu. Kumbe katika ulimwengu huu Yesu atakuja, atayakuta hayo makundi mawili, moja litatwaliwa na moja litaachwa. Wapendwa mtazamaji wangu, na tunaposema kuachwa ni kupotezwa milele na kutokuwepo kwenye uso wa Mungu, hutakuwepo. Ndio hasara kubwa sana. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena katika somo hili, somo la pekee sana, kunyakuliwa. Naomba wote tuseme kunyakuliwa. Wapendwa watazamaji wangu, kuna tukio kubwa ambalo mwanadamu atalipata. Tumesoma katika Biblia kuna watu waliochukuliwa mbinguni. Lakini tukio, kwa sababu tunakabiliana na siku za mwisho, sasa lazima tueleze juu ya tukio hili la pekee sana, kwa sababu shetani atatumia ujanja mwingi sana kuwadanganya wanadamu kwamba kuna unyakuzi wa kimya kwa kimya. Lakini Biblia inatuambia nini? Wapendwa watazamaji wangu, kuna tukio moja kubwa ambapo Yesu atakapokuja, tukio hilo tutaliona na tutalishuhudia. Tutalishuhudia kwa macho yetu. Wapendwa, nasema hivi kwa uhakika, kwa sababu mambo yote yamekwenda kwa mpangilio wa pekee sana katika maandiko matakatifu, katika Biblia yamekwenda kwa mpangilio ambao ni wa pekee sana, hatua kwa hatua mambo yote yametokea. Sasa tunangoja kuja kwa Yesu mara ya pili, na tukio hilo tutaliona kwa macho yetu, kwa sababu ni tukio ambalo ni la pekee sana. Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, Yesu amebeba uzima wetu. Yesu amebeba uzima wetu. Sisi wanadamu wote, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, watu wa kila rangi, Yesu ndiye amebeba uzima wetu. Hatuna mwingine ambaye tumepewa atakayetuongoza na kuturithisha uzima wa milele isipokuwa ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Ni Yesu mwenyewe ndiye atakayetupa uzima. Huyu ni wa kumpenda, huyu ni wa kumtafuta, huyu ndiye ambaye tunapaswa kumkaribisha katika mioyo yetu, katika akili zetu, katika mawazo yetu. Yesu ni wa pekee sana, na yeye huyu Yesu anatupenda sisi wanadamu, anatupenda sana. Ni kwa sababu yeye ndiye aliyehusika kutuumba, na ndiye yeye anayetuangalia katika maisha yetu yote. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu awabariki sana. Na tusome katika kitabu kile cha Yohana 14 pale mstari wa 16, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayemwona Baba isipokuwa kupitia Yesu mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Na pia katika kitabu cha Matendo 1 pale mstari wa 9 na hadi wa 11 anasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa. Akainuliwa, akainuliwa.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Alipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hata ukisoma katika kitabu cha Luka 24 pale mstari wa 51 anasema, ikawa katika kuwabariki akajitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu ambaye amebeba uzima wetu alionyesha jinsi gani yeye anatangulia kwenda mbinguni. Wakati amewakusanya mitume na watu kadha wa kadha waliokuwepo mahali pale, wakamuona kwa macho yao tukio la ajabu. Wakamuona kwa macho yao Yesu anainuliwa kwenda juu, anainuliwa kwenda mbinguni, anainuliwa kwenda mbinguni, na akatoweka katika mawingu. Wanaona kwa macho yao, wanaona kwa macho yao. Na malaika wakasema, mbona mnashangaa? Mbona mumebutwa? Akasema kwamba kama alivyokuwa ameondolewa atarudi tena hivyo hivyo na mtamuona. Kumbe Yesu atakuja, lakini alionyesha kwa namna ya pekee jinsi gani alivyoweza kuondolewa toka juu, toka hapa duniani kwenda mbinguni. Kama Yesu alivyochukuliwa ndivyo wanadamu wote watakaomwamini, waliomwamini wataondolewa hapa wakichukuliwa kwenda mbinguni. Ni tendo la ajabu, ni uwezo wa pekee wa Mungu mwenyewe, wa Mungu mwenyewe. Sasa mpendwa mtazamaji, kupitia Yesu tutaupata kweli uzima wa milele, kupitia Yesu. Na ukisoma sasa, kupitia Yesu tutaupata uzima wa milele. Katika kitabu cha Wathesalonike 4 pale mstari wa 14 hadi 17 anasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ni tendo la pekee ambalo Mungu atalifanya Yesu atakapokuja parapanda, kwa sababu atakuja na wingi wa malaika, jeshi kubwa la mbinguni kuja kuwatwaa watu wake. Wapendwa, niwaambie kwanza, makaburi yatafumuka, makaburi yatafumuka, na Mungu tutashuhudia watu waliokufa karne na karne wameondolewa toka katika makaburi yao. Ni tendo ambalo si kwamba limeanza, lakini Mungu aliwahi kuonyesha. Hata Yesu alipofufuka msalabani, makaburi, watu waliokufa walifufuliwa, walionekana katika mitaa, watu halisi, kwa sababu ni mpango wa Mungu kurejesha uhai tena kwa wale wote wanaomwamini. Kumbe ni tendo halisi ambalo litakuwepo, wala sio kwamba ni tendo la kufikirika. Limekuwepo na limefanyiwa, limeonekana, na maandiko matakatifu yanatuonyesha wazi kwamba kuna watu waliofufuliwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Kumbe waliokufa watafufuliwa na hawataondoka wenyewe, na Mungu atakuja, Yesu atakuja, dunia hii itakuwa katika hali hii hii, itakuwa katika hali hii, na wanadamu watakuwepo na watamuona Yesu akija. Kumbe kuna watu ambao watakuwepo katika dunia hii, hawataona mauti, watachukuliwa kwenda mbinguni, watachukuliwa kwenda mbinguni, lakini wataungana na waliokufa na waliomwamini Yesu. Kuna wale walio hai watakuwepo, walio hai wamemwamini Yesu na kutii amri zake, watakuwepo katika dunia hii. Kumbe Mungu atachukua wale wote waliokufa karne na karne, wamefufuliwa, na walio hai na wenyewe wote wataungana, wataungana kwenda mbinguni. Kumbe ni tendo maalumu sana ambalo kila Mkristo analingojea kwa shauku kubwa sana, kwa shauku kubwa sana. Na ndiyo maana Mungu kabla hajafanya chochote anahakikisha kwamba injili ya kweli, ili kuwaaminisha wanadamu wamwamini Kristo wapate kuokolewa, wapate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na maana tele manake ni maisha ya umilele. Kumbe Yesu atakuja ili awarithishe wanadamu. Haleluya! Awarithishe wanadamu uzima wa milele. Uzima wa milele. Ni upendo ulioje huo! Uzima huo hauna kifo ndani yake, hauna magonjwa ndani yake. Wanadamu wataishi milele na milele. Na tena Mungu atawapa majukumu ya kufanya na kuendeleza dunia hii. Si kwamba tutakapochukuliwa kwenda mbinguni, si kwamba Mungu atakapotuchukua kwenda mbinguni alafu baadaye Biblia kwa sababu inasema ataturudisha katika dunia hii ambayo imetengenezwa vizuri sana, atatupa majukumu. Maisha ya mwanadamu yatakuwa ni ya milele na milele. Lakini pia sisi tulio hai tutanyakuliwa namna gani? Ni swali hiyo. Sisi tulio hai tutanyakuliwa namna gani wakati Yesu akija? Mtu anaweza kuuliza, hivi itakuwaje? Itakuwa kuwaje nikachukuliwa kwenda mbinguni? Na ndio maana Biblia tuiamini, imeeleza mambo mengi ili usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi jinsi utakavyonyakuliwa. Angalia katika kitabu cha Matendo 8 mstari wa 39, uwezo wa mwanadamu kuchukuliwa kwenda mbinguni, uwezo wa pekee. Katika kitabu cha Matendo 8 mstari wa 39 anasema hivi: kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Unajua Filipo alielekezwa na malaika kwamba kuna mtu anataka kujua habari njema za Yesu. Sasa akamweleza mahali alipo. Kulikuwa na towashi ambaye alitoka sehemu za Ethiopia huyo mtu, lakini alikuwa na wiwa kumjua Yesu, kumjua Yesu. Sasa Filipo akaenda pale akamsogelea, akamweleza habari za Yesu, akamfunulia mambo mbalimbali. Yule towashi akashangaa, akapenda habari njema, akaamini, akabatizwa. Roho wa Mungu akamchukua Filipo asionekane. Unajua wakati huo Filipo alikuwa anatakiwa aende kufanya kazi sehemu nyingine. Roho wa Mungu akambeba. Roho wa Mungu akambeba. Wapendwa watazamaji, tutabebwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunahitaji kumkaribisha Roho wa Mungu katika mioyo yetu, katika akili zetu, katika maisha yetu, kwa sababu huyo huyo aliye ndani yetu ndiye atakayetuchukua kwenda mbinguni. Haleluya! Haleluya!
Wapendwa watazamaji, utamkaribishaje Roho wa Mungu? Utamkaribisha Roho wa Mungu pale utakapo jihusianisha na Yesu katika maisha yako. Utamkaribishaje Yesu, utamkaribishaje Roho Mtakatifu pale unapokubali neno lake Mungu, unaishi maisha ambayo Mungu anataka uishi kwayo. Bwana asifiwe sana. Tunapomwamini Yesu, tunapoamini neno lake na sheria zake na amri zake, tunavuta Roho wa Mungu akae ndani yetu, na siku atakapokuja Yesu Kristo, huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu ndiye atakayetubeba kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Angalia pia katika kitabu cha Mwanzo sasa. Angalia pia katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 21 hadi 24. Utaona pale watu waliochukuliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwenda mbinguni. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 21 hadi 24, anasema hivi: Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Hebu hapo hapo 22, Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela. Maana yake ni nini kwenda pamoja na Mungu? Tunapolikubali neno katika maisha yetu, tunapomkaribisha Kristo katika maisha yetu, tunapolikubali neno la Mungu, sheria zake, amri zake, maagizo yake, mausia yake, tunakwenda na Mungu. Tunakwenda na Mungu. Haleluya. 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 Hebu tuendelee 23. Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Mungu alimtwaa. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu, tutachukuliwa endapo tutatembea na Mungu leo hii katika maisha. Na ndiyo maana neno la Mungu katika kitabu katika Biblia ukisoma we mwenyewe kwa wakati wa Ufunuo 3, anazungumza habari za kanisa la Laodikia. Anasema heri ungekuwa moto. Maanake kuwa moto ni kuwa upande wa Mungu, ni kwenda pamoja na Mungu, ni kwenda pamoja na neno lake Mungu, na sheria zake, na maagizo yake, na amri yake, na sabato yake. Wapendwa watazamaji wangu, hakuna njia. Yesu atakuja na atatutwaa. Sasa kama wewe unataka kutwaliwa, wewe kama unataka kuchukuliwa kwenda mbinguni, Yesu anapokuja, basi ukubali kwenda pamoja na Mungu, ukubali kushika sheria zake Mungu na maagizo yake na neno lake na sabato yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama unakubali kwenda pamoja na Mungu. Lakini kama unataka wewe kuwa kama Kaini, basi kataa sheria za Mungu, kataa sabato ya Mungu, kataa amri za Mungu, kataa maagizo ya Mungu. Biblia inasema yale mawe yatakayoshuka toka juu mbinguni ndiyo yatakayowatwanga wale wanaozikataa sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Lakini si kusudi la Mungu kumwangamiza mwanadamu, ni kusudi la kwamba atuokoe. Na ndiyo maana injili hii inakuja kwetu wapendwa, kutuokoa, kutuokoa. Mungu ni mwema sana, anatupenda. Haleluya. Pia ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 5 anasema kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Kwa sababu Mungu alimhamisha. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa. Alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Amempendeza Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu ukimpendeza basi Wewe utakuwa mmoja wa wale watakaonyakuliwa. Haleluya! Kwa sababu Yesu atakuja, atakuja tungali hai hivi hivi na tutamwona hivi hivi. Atakuja. Ila wale waliompendeza Yesu, waliompendeza Mungu ndio watakaotwaliwa. Utampendezaje Mungu? Ni kwa sababu ukivaa vizuri basi ndio utakuwa umempendeza Mungu? Ukipaka mafuta mazuri kichwani na usoni ndio utakuwa umempendeza Mungu? Wapendwa watazamaji wangu, kumpendeza Mungu ni kwenda katika sheria zake, kwenda katika amri zake, kwenda katika maagizo yake, kwenda katika mausia yake, katika neno lake, katika Biblia. Ndiko kumpendeza Mungu, unapokubali kwa unyenyekevu kumwomba Mungu akusaidie. Na wakati mwingine unaweza kujikuta umepungua, unamlilia Mungu, unasema Mungu naomba nisaidie kwa sababu natamani kutembea pamoja na wewe, kwenda pamoja na wewe. Kumbe tabia ya kwenda na sheria za Mungu na kwenda kuishi kutokana na neno la Mungu, kuishi kutokana na amri za Mungu, ndiyo siri ya kumpendeza Mungu. Ndiyo siri ya kumpendeza Mungu. Lakini pia roho ya unyenyekevu. Unajua Mungu anachukia wenye kiburi. Wenye kiburi Mungu hapendezwi nao. Tulisoma huko nyuma, anasema kuna vitu 7 ambavyo Mungu anachukia. Kiburi. Kiburi kinakufanya wewe uwe mkaidi, uwe na shingo ngumu. Unaambiwa kwamba sheria ya Mungu ni hii, unaambiwa kwamba amri za Mungu ni hizi, unaambiwa sabato ya siku ya 7 ya Jumamosi ni amri ya Mungu ya kukumbuka uumbaji. Una kiburi, unasema sitaki, sitaki. Upendwa mtazamaji, roho ya kiburi itaukosa ufalme wa mbinguni. Lakini roho ya unyenyekevu, unapotambua hata kama umekosea, hata kama ulikwenda nje ya mapenzi ya Mungu, ukatambua kwamba la, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linanitaka nitake hivi, unanyenyekea, unasema Bwana nisaidie niyatii mapenzi yako. Hiyo ndio roho inayotafutwa na Mungu. Hiyo ndio roho inayotafutwa na Mungu, roho iliyopondeka na kunyenyekea, kuyatii mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine unaona kwamba umezoea mahali ulipo, umezoea kutunza ibada isiyoandikwa katika Biblia. La, unasema nifanyeje? Ukimwomba Mungu anaulegeza moyo wako, anaulegeza moyo wako, na hatimaye unatii mapenzi ya Mungu kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 20 mstari wa 11 anasema hivi: ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Wapendwa watazamaji, haya ni matukio jinsi gani watu walivyotwaliwa kwenda mbinguni. Na ndivyo itakavyokuwa Yesu atakapokuja. Huyu Eliya alikuwa pamoja na Elisha mtumishi wake, na wakati wanatembea kwa sababu Eliya Mungu alimjulisha. Na ndivyo itakavyokuwa watu ambao watachukuliwa, Mungu atawajulisha, hatawaficha. Hatawaficha. Yesu atakapokuja, wapendwa watazamaji wangu, Roho anayekaa ndani yetu, kwa sababu Eliya alipo kabla ya kutwaliwa kulikuwa na manabii walimwambia Elisha kwamba bwana wako Eliya atachukuliwa kwenda mbinguni, atachukuliwa kwenda mbinguni. Kwa sababu gani wale manabii walimwambia Elisha? Na Elisha akasema, ninajua kwamba huyu Eliya atachukuliwa. Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Na ndio maana tunahitaji sana, wapendwa watazamaji wangu, tunaoishi katika dunia hii na katika kipindi hiki cha siku za mwisho, kumlilia Mungu atupe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu atatujulisha siri, atatujulisha mambo mengi, atatufahamisha, hatutakuwa wageni katika mambo hayo.
Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, mkaribishe Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika moyo wako. Na utamkaribishaje Roho Mtakatifu? Pale unaponyenyekea kuyatii mapenzi ya Mungu, pale unaponyenyekea kutii neno la Mungu, pale unaponyenyekea kutii mausia na sheria za Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ndivyo ilivyokuwa. Eliya alijulishwa, manabii waliomzunguka walijulishwa, Elisha mwenyewe alijua hilo kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Wapendwa watazamaji wangu, Eliya alipokuwa akitembea, ndipo likaja gari la moto. Biblia inasema gari la moto lilikuja likapita pale kwa kasi, kwa upepo wa kisulisuli, likambeba Eliya na kwenda naye mbinguni. Sasa mpendwa mtazamaji, haya yote ni picha ya kukuonyesha Mungu ana njia nyingi za kuwatwaa watu wako, kuwatwaa watu wake na kuwapeleka mbinguni. Ana njia nyingi sana. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu atubariki. Sasa ni nani watakaotwaliwa na Mungu wangali hai kwenda mbinguni? Ni swali pia hilo. Ni nani watakaotwaliwa kwenda mbinguni wangali hai? Kuna watu ambao wanaishi katika kipindi chetu hiki, na Yesu atakapokuja hawataonja mauti, hawataonja kifo, bali watachukuliwa na wataungana na waliokufa watakatifu wa Mungu, watachukuliwa pamoja kwenda nao mbinguni. Sasa ni nani sasa hao? Ni nani ambao watakaotwaliwa? Na unapoangalia sifa zao, basi na wewe mwenyewe unaoishi katika kipindi hiki, kama kweli unampenda Mungu, kama kweli unampenda Yesu, kama kweli unapenda neno lake, basi ujirekebishe na uangalie ni nini ambacho umepungua na ufuate. Haleluya! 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 Sasa tunaposoma katika kitabu cha Yuda 1 pale mstari wa 14 hadi wa 15, utaona sasa pale anasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Mpendwa mtazamaji wangu, haya maneno ni ya pekee sana. Anasema kwamba Henoko alitoa unabii. Unajua, unabii huu unamwonyesha jinsi gani Henoko alivyomuona Yesu akija mbinguni. Unajua, Henoko anachukuliwa kama yeye amekwenda mbinguni. Henoko tutamkuta mbinguni. Kumbe Henoko aliona Yesu anakuja na watakatifu, na watakatifu hao ni wanadamu ambao wako katika dunia hii, ambao watakatifu hao ndio watakaotoa hukumu kwa watu wasiomcha Mungu, wasiomcha Mungu. Kwa sababu binadamu ni wakaidi, binadamu wanajiona kama wamejiumba, hawataki kusikiliza neno la muumba wao. Sasa hukumu inakuja. Sasa Henoko anasema kwamba niliona Bwana anakuja na watakatifu, anakuja na watakatifu. Watakatifu hao ni akina nani? Angalia pia katika kitabu cha Ufunuo 11 pale mstari wa 16 hadi 18. Anasema, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri wakamsujudu Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyoko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja. Wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu Na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Kumbe unakuta maneno haya, hawa wazee wanamtukuza Yesu kwa sababu amefanya ukombozi kwa mwanadamu, kuwaokoa manabii wanaomcha Mungu na watakatifu. Watakatifu ni akina nani sasa? Ambayo ndio tunapaswa kulielewa vizuri sana hilo. Watakatifu ni wakina nani sasa? Katika kitabu cha Biblia Zaburi 16 pale mstari wa 3 anasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anaposema watakatifu waliopendezwa nao ni wanadamu walioko duniani. Kumbe duniani kuna watakatifu ambao Mungu anapendezwa nao. Haleluya! Haleluya! Hao ndio anaopendezwa nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe watakatifu wapo duniani ambao Mungu anapendezwa nao. Lakini watakatifu wake aliye juu, katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 18 na 27 anasema, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Bwana asifiwe sana. Kumbe watakatifu Mungu anapendezwa nao, na ndiye atakayewarithisha uzima wa milele. Watatawala milele na milele hao watakatifu. Watakatifu hao Mungu anapendezwa nao. Anapendezwa nao. Watakatifu hao ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari wa 12, tunataka tuangalie watakatifu hao ni nani. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe hao ndio watakatifu ambao Mungu anapendezwa nao katika dunia hii. Wamekubali kutii amri za Mungu, wamekubali kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio watakatifu. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na wanaoiona ni wachache. Bali njia ya kwenda upotovuni ni pana na wanaoiendea njia hiyo ni wengi. Kumbe watakatifu ambao Mungu anapendezwa nao wamekubali kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa neema yake wamekubali kutii amri zake. Na amri zake ndizo zile ambazo Mungu aliziandika ye mwenyewe kwa mkono wake, amri 10. Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato. Waheshimu baba na mama. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alicho nacho. Katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 17. Pia unaweza kusoma katika Kumbukumbu ya Torati. Amri hizi zilizoandikwa na Mungu mwenyewe. Watakatifu wamekubali kuzitii hizi amri, hawajachakachua hata moja. Hawajachakachua hata moja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pana mtego na mtihani mkubwa. Sasa fikiria leo hii dunia wameiacha amri ya Mungu inayosema ikumbuke siku ya Sabato. Sasa ni wangapi wamekumbwa na tatizo hilo? Na ndio maana mahubiri haya yanawarejesha watu wakubali kutunza Sabato ya Mungu kama sheria yake, kama amri yake. Kwa sababu usipofanya hivyo wewe unahesabika. Yakobo anasema ukivunja amri moja umesawasawa umevunja zote.
Ni sasa umevunja zote. Kumbe kuvunja sabato peke yake umevunja zote. Ukiwa mzinzi wewe unasema mimi natunza sabato, umevunja zote. Ukisema mimi natunza sabato naabudu masanamu na vimdoli, wewe umevunja amri zote. Kumbe kwa neema ya Mungu watakatifu wamekubali kupokea amri za Mungu zote na kuziweka katika mioyo yao, katika akili zao, na wanaishi kwazo. Wanaishi kwazo. Bwana asifiwe sana. Hao ndio watakatifu. Watakatifu sio kwamba unasema huyu mtakatifu amevaa suti, amevaa kilemba, amevaa nguo nzuri, amepaka mafuta, ukasema huyu ndio mtakatifu, au amevaa kanzu ndefu ukasema huyu ndio mtakatifu, au amevaa kofia kubwa kuliko tofauti na watu wengine ukasema huyu ndio mtakatifu. Hapana. Mtakatifu ni yule anayekubali kutii amri za Mungu na maagizo yake na sheria zake na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hao ndio Mungu anaopendezwa nao hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa tufanyeje? Hata kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 anasema hivi, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Mtakatifu kumbe akubali kutunza amri za Mungu. Tutaendelea na somo hili wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu muda unakwenda, kwa sababu tunahitaji sisi kama Yesu akija tunyakuliwe. Tunahitaji sisi Yesu akija tuchukuliwe. Tusije tukafika mahala tukasema jamani hatukufundishwa. Hapana, Mungu atatumia njia zote kutufikishia ujumbe huu ili tuweze kuokolewa kwa neema yake. Pendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika kundi kubwa ambalo Mungu analiandaa Kristo atakapokuja tuweze kunyakuliwa na kumlaki Yesu angani. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Yesu nisaidie ili niweze na mimi kuyatii mapenzi yako, niwe katika wamoja wa watakatifu wako wanaotii amri zako na sheria zako na neno lako na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wangapi wanasema hivyo? Tusimame tupate kuomba. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tunakushukuru sana Baba kutufunulia mambo makubwa ya kushangaza. Tumeona kwamba utakuja hakika, tumeona kwamba utawafufua wafu, tumeona kwamba utawachukua walio hai. Yote haya na sisi tunatamani tuwe mmojawapo wa kundi hilo ambalo ni la watakatifu wako. Baba, tupe msaada wako, tujaze Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja. Naam, ndilo somo la leo lililokuwa linahusu kunyakuliwa. Je, utakuwa mmojawapo wa wale watakaonyakuliwa au la? Ni swali la kujiuliza wewe mtazamaji. Nikukumbushe tu, haujachelewa. Unapoendelea kutazama vipindi hivi, endelea kufanya maamuzi. Wito wetu ni tujifunze na tutende.
Punde tu ametoka hapa mwinjilisti Andrew Chikwanda na somo hilo la siku ya leo, na ni matumaini yangu kama ambavyo Makrina ameeleza hapa, umebarikiwa ipasavyo. Una nafasi ya kushirikiana na sisi tafadhali.
Una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari 0628555097. Tuma ujumbe wako mfupi kupitia WhatsApp au kwa njia ya ujumbe wa kawaida, nasi tutapata kuusoma mahali hapa.
Mkumbushe pia jirani yako kwamba mahubiri haya kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka pale inapotimia saa 2 kamili za usiku, basi unakuwa ni muda mzuri kabisa kwa ajili ya kuanza rasmi mahubiri haya. Na yumkini yamekupita, basi usisahau kwamba unaweza pia ukayapata kwenye YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kule Facebook, Instagram na vile vile Twitter, unaweza ukapita huko na ukaendelea kuyapata. Basi kwa nafasi hii naomba nipitie ujumbe wako kwako wewe ambaye umeshiriki na sisi kwa awamu hii ya pili ambayo tunakwenda kuhitimisha matangazo. Anaitwa Methusela Maitaria wa mtaa wa Nyarwana kule mkoani Mara. Ni Mara Conference. Anasema nawasikiliza nikiwa na vijana wa KRC hapa, wanakusikiliza kwa makini sana. Ubarikiwe sana na muendelee kubarikiwa.
Amina.
Mwinjilisti Chikwanda, katika mafundisho yako kuhusu Sabato umeeleza kuwa siku ya Sabato ni Jumamosi. Je, badiliko hili, haya mambo yanaingiliana kweli kweli. Anasema badiliko hili lilifanyikaje kwenda siku ya Jumapili na nini na nani alifanya mabadiliko hayo, na mbona katika kalenda ya dunia kuna siku mbili za mapumziko? Ni kwa nini dunia izitambue siku hizi mbili zikiwa ni za mapumziko na dunia nzima watu hupumzika siku hizo mbili tu? Hilo ni swali lake ambalo anauliza, na bila shaka kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba tunaandaa utaratibu wa kuandaa kipindi maalum ambacho kitajibu maswali yenu yote haya. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, neno lako limeniingia kweli kweli. Anaitwa Happiness Credo kutoka Bukoba kule mkoani Kagera. Haya, anasema mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Kwa jina anaitwa Natalia, yuko mkoa wa Lindi. Anasema mbarikiwe sana kwa mahubiri mazuri. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Sylvester Msofe, bila shaka ni kutoka kule Moshi. Anasema amebarikiwa na kipindi. Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema amebarikiwa sana na somo la leo. Yeye anaitwa Anna Richard akiwa Dar es Salaam. Mchungaji wa Mungu, anasema mchungaji, Mungu akubariki sana kwa somo la uumbaji, maana wengi wa wanaume hawawathamini wake zao, eti huwaita na kusema wanawake ni dhaifu. Anasema amefurahishwa sana kwa mafundisho yako. Ubarikiwe sana mchungaji. Kwa jina anaitwa Emmanuel Charles kutoka Geita. Anasema ana swali. Je, siku ya kwanza Mungu kuumba ilikuwa siku gani? Maswali yenu yatajibiwa hapa ipasavyo. Na ujumbe mbili tu za mwisho kwa ajili ya kuhitimisha ngwe hii ya pili ya kipindi chetu. Anasema wito wenye baraka, somo zuri sana. Mungu atupe neema yake maana alitupenda sana. Anaitwa Rafael Maziku. Haya, anaitwa Loveness Marimbocho wa Bagamoyo, Dar es Salaam huko. Bila shaka anasema nawapata live, nabarikiwa sana na somo ambalo limepita hivi punde. Basi ni tamati ya sehemu ya pili ya kusoma ujumbe wako mtazamaji. Asante sana kwa sababu umetegea sikio mwanzo mpaka mwisho. Makrina?
Naam, nimkumbushe tu mtazamaji kwamba bado ana nafasi ya kuendelea kutufuatilia kupitia Star TV. Ni siku tatu tu za wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku unaweza kuendelea kubarikiwa na mahubiri haya.
Naam. Mimi nimezibatiza hizo siku tatu kama siku maalum kwa ajili ya ukombozi wa kiroho. Unaweza ukaendelea kufuatilia siku hizo ili uweze kupata kile ambacho siku ya siku kitakusaidia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yumkini tu ukifuatilia na kushikilia kile ambacho kinafundishwa. Basi mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni na kwenye lugha alama tulikuwa naye Tracy Ngande.
Makrina Peter.
Mtazamaji, usiku mwema na kwa heri. Tukutane siku nyingine.
Wito wenye baraka,